Yes, mambo vipi? Nataka nikuulize wewe hili swali ambalo baadaye utapata majibu ya hili swali. Kati ya mwanamke anayefanya kazi na mama wa nyumbani, ni yupi hasa wanaume wanatazamia kumuoa, ama ni yupi hasa wanaume ndio wanamuona mke bora? Sikia, kumekuwa na maneno mengi sana. Wapo wanaume wanasema mwanamke anayejishughulisha ndio mwanamke sahihi wa kuoa, na wapo wanaume wanaosema mwanamke yule mama wa nyumbani ndio mwanamke sahihi kuweza kumuoa. Utayapata majibu kutoka hapa hapa Mbeki TV. Mimi naitwa Mombeki Crispin, karibu sana. Kama bado hujasubscribe, subscribe. Mimi na wewe twende katika kilinge cha wanaume tukatafute majibu. Ni mwanamke yupi bora kati anayefanya kazi na yule mama wa nyumbani? Usitoke katika chaneli yako. Ndoa za masingo mother zinadumu.
Ndoa ya
Anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo mwenye tabia njema.
Ah,
Bwana
Bwana Igwe, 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 Igwe.
karibu
Vipi mwalimu?
Igwe.
sana
Karibu sana.
Sana bwana. Asante sana, asante sana. Bwana, naona kilinge kimenoga, au sio?
Karibu sana bwana.
Bwana, karibu sana bwana.
kama kawaida.
Karibu sana. Hatari sana. Bwana, mimi tayari nishafika katika kilinge cha wanaume. Hiki ndio kilinge cha wanaume. Nadhani unawaona hapa, au sio? Wanaume wamekaa wametulia, na hapa ndio nilipokuahidi kwamba tutapata majibu ya swali letu. Ni mwanamke yupi bora kati ya anayefanya kazi na mama wa nyumbani? Bwana, hiyo ndio nimekuleteni leo sasa.
Bwana, kweli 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 sio mchezo.
Bwana.
Kweli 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 sio mchezo.
Hiyo ndio nimekuleteni leo.
Karibu sana bwana.
Unajua mwalimu ana bada zake bana.
Ah, hatari.
Hiyo mada nzuri sana mwalimu.
Kwa challenge kama challenge.
Hatari sana.
Yaani katika mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana. Wanaume unajua tunawachanganya sana watu. Tumekuwa tunaongea mambo tofauti tofauti kila kukicha. Wapo wanaume wanasema mwanamke anajishughulisha ndio mwanamke bora wa kumuoa, na ukiwa naye katika ndoa ndio ndoa itastawi. Lakini pia wapo wanaume wanaosema mwanamke yule mama wa nyumbani asiyefanya kazi ndio mwanamke bora. Sasa nikasema sio mbaya niende katika kilinge cha wanaume tukapate kudadavua ili swala kiundani, ili wanaotutazama ama wanawake wote na wanaume wapate majibu, ni mwanamke yupi bora kati yao.
Ndio. Ndio.
Wangapi wanasema anayefanya kazi ni bora?
Kwa mimi naona
Kividole, tunataka vidole. Anayefanya kazi kwanza, nataka vidole vya anayefanya kazi ni bora.
Wanaofanya kazi bora.
Anayefanya kazi ni bora. Watatu. Watu watatu katika kilinge wanasema anayefanya kazi ni bora. Tutawasikia sababu zao za ubora wa huyo mwanamke. Na wanaosema asiyefanya kazi, mama nyumbani ni bora.
Ah, majumbani kiboko kabisa.
Mama nyumbani wawili nao pia watatetea mada yao. Mimi nataka nikukaribishe hapa katika kilinge cha wanaume bwana. Baki na mimi Mombeki na hii ni Mbeki TV. Tuanze kujadili. Karibu sana. Eh bwana. Haji, umesema mwanamke anayefanya kazi ndio bora.
sahihi.
Pengine unaweza ukatuambia ubora mwanamke anayefanya kazi ni upi?
Kitu cha kwanza naamini mwanamke akiwa anaenda sehemu yake ya kazi, sehemu yake ya kujishughulisha, kitu cha kwanza anakuwa anajua uchungu kwa wewe mwanaume kwenye kuingiza fedha. Namna gani mume wangu akiniambia leo mke wangu nimechoka, anajua yes, ambacho kile kinatokea maeneo ya kazi, kama changamoto unazopatana nazo mimi, huyu mume wangu inaonekana ni kubwa zaidi anazipata. Yaani anakuwa anajua misingi. Mtu anakuambia bana, mimi bana, leo mke wangu leo nimechoka sana. Leo nimechoka, labda nahitaji nipate massage kidogo. Shughuli zetu wanaume hazijulikani.
Na hapo sasa ndio kwenye changamoto. Hapo sasa ndio nazidi kutupata vizuri kwamba anaelewa kwamba ukienda kazini unachoka.
Yes.
Lakini naye anafanya kazi na wewe unaelewa akienda kazini anachoka. Sasa nikifika swala hilo la kwamba bwana mke wangu nimechoka nifanyie massage naye kachoka, kuna nini?
Tunakuwa tunajua. Manake hamwezi mkakutana kama wote mmechoka. Kwa hiyo mmoja atajua leo sasa huyu ndugu yangu kachoka sana. Huyu
Wewe bwana umeona. Moja ya kitu sasa unawapa usemi hao wanaosema mwanamke bora mama nyumbani. Wote mkifanya kazi mnarudi mmechoka. Sasa nani hapo anamwangalia mwenzake yani katika changamoto kama hii?
sawa. Mkishakuwa kwenye mahusiano kwanza mmekubaliana, mke wangu utatoka na mimi nitatoka. Kwanza hata kwenye mindset zenu mnakuwa mnajua nini lengo letu ya kufanya hichi. Hilo ni swala la kwanza, kwamba lengo letu ni kusaidiana pale mmoja anapokuwa yuko chini kwenye kipato.
Akikwama unamrushia juu kwa juu.
Umeona?
Hiyo ni swala kubwa sana, hilo ndio swala kubwa. Kwa maana ya ndoa, nyie kuwa wawili msaidiane katika mambo ya kimaendeleo ili kuweza kupambana na hali nyingi, hali za kifedha, kulipa bills, mambo mengi sana na yanatukabili na anayofanya upendo wa watu upungue.
Kwa hiyo ni kwamba mwanamke akiwa anafanya kazi maana yake mtasaidiana kulipa bili ndani ya nyumba.
Yaani sio tu kwamba mtasaidiana kulipa bili, mwanaume atabaki kuwa kama mwanaume katika majukumu yake, lakini kuna ule wakati mwanaume naye anakwama. Yaani kuna ule wakati mwanaume, yes, mapambano yamekuwa mengi, lakini bana, mke wangu hapa maji haya marefu, hii bahari iliyofika hapa maji marefu, nahitaji msaada.
Ndio.
Mwanamke bana, na mimi nina changu hichi hapa kidogo, hebu jazizia hapo. Mimi nakwambia kuna furaha ndani ya nyumba. Kwanza mwanaume, kitu kimoja kinachofanya wanaume tudondoke na tuwe hatupo sawa katika mambo ya ndoa ni stress. Na stress inaletwa na nini? Unahitajika ulipe bili, lakini wewe sehemu yako imekwisha. Nani anakusupport kwenye bili? Kila mtu ukimpigia simu apokei.
Ndio maana umemsikia Haji. Haji anakuambia moja ya vitu ambavyo vinasaidia sana. Nyinyi ndio mnasema
Unamsikia uzuri, unamsikia uzuri sana.
umemsikia uzuri. Nyinyi mnasemaje?
Unamsikia uzuri.
Wewe unasemaje kwenye swala kama hilo Haji anaongea?
Mimi bado nitaendelea kuwa kwenye upande wangu na mimi nitaona upande wangu mimi ni bora kuliko mwanamke akafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona na mifano tunayo. Tunaona ndoa nyingi zinayumba. Ndoa nyingi zinakuwa na changamoto nyingi kwa sababu tu ya mwanamke anafanya kazi na mwanaume anafanya kazi, hasa kwenye swala la malezi. Watu wengi sana ambao wanafanya kazi wote wawili wanayumba sana kwenye malezi.
Oh, niweke kama
Na kutolea mfano mmoja, mwalimu, jaribu kufikiria. Baba anatoka anaenda kazini.
Niongeze.
Zunguka tu kidogo.
Mama anatoka anaenda kazini, mna watoto. Na sasa hivi imekuwa kama ni mtindo, dada wa kazi ndo amekuwa kama ndo mama.
Ndio mama wa nyumbani.
Sasa mama anaenda kazini, baba anaenda kazini. Upande wa malezi, baba, mama, mtoto, kitu cha kwanza ambacho anaamini ni kukiona au kukisikia kutoka kwa mzazi wake. Sasa we siku 360 mwalimu, pengine mama au baba wana off moja kwa wiki. Wewe unadhani mtoto anamuona baba anapata wakati gani wa kujifunza kutoka kwa baba au kwa mama? Kwa hiyo kwenye swala la mwanamke kufanya kazi na mwanaume kufanya kazi, kwenye swala la malezi, na ndio maana kunakuwa na wimbi kubwa la watoto wa mitaani, wanakuwa na tabia mbaya.
Kwa sababu mzazi mmoja anakosa, kunakosekana mzazi wa kukaa nyumbani.
Exactly, ndio kitu ambacho tunamaanisha kwenye engo ya malezi. Lakini pia mwalimu, kabla sijasahau, kuna ile mwanamke kufanya kazi, mwanaume unapoteza hadhi ya kiume. Tunaona hilo ni shida sana, kwa sababu mtu anafanya kazi, si umeelewa?
anapotezaje hadhi ya kiume mzee wangu?
Mwanamke anafanya kazi kama fedha mwanamke anayo. We mwenyewe unafikiri mwanamke akiwa na fedha atakuheshimu wewe mamlaka? Kwa sababu ukitaka
Ni namna tu ambavyo wewe mwanaume unajua misingi yako ya mimi ni mwanaume na engo gani inahitajika niwe mimi ni mwanaume.
wewe mwenyewe umetoka kusema hapa kwamba kitu ambacho kitakufanya wewe umruhusu mke wako akafanye kazi ikiwepo na financial stability, ule msuli wa kifedha, kwa sababu wewe ukikwama mkeo anaweza akakusaidia.
Akakusaidia.
Sasa kama ana uwezo wa kukusaidia, ina maana anaweza, kwa sababu anajua anaweza akakusaidia, atakuheshimu vipi?
Kwani akikusaidia mke wangu kuna tatizo gani? Hebu mzee wangu, hebu
Yaani kwa mwenyewe unakwama kama mimi.
Wewe mwenyewe unakwama kama mimi.
subiri mwalimu, hebu tuambiane kitu kimoja.
Ndio.
Pale ambapo mko kwenye ule mkakati wa kufunga ndoa mpaka mnafika ile mwisho mnataka kufunga ndoa, wazazi, walimu wa dini, lazima kuna kitu kimoja wawaulize, jamani, hii ni ndoa, mpo pamoja katika shida na raha? Wewe mwanaume na yule mwanamke lazima aseme,
Sasa hiyo inatokea mtu pale anajibu ndio, lakini kwenye maisha kuna challenge nyingine.
sio kuta yale ni maisha. No,
Mtu inamshinda, kwani ndoa zinavunjika vipi?
hapana.
Kuna kitu kimoja hapa nimekigundua kinaendelea. Kwanza nataka nijue nafasi ya mwanamke katika ndoa na nafasi ya mwanaume katika ndoa.
Ndio.
Ili tuweze sasa kuangalia hiyo stability tunayoizongea, huo usawa wa kuweka nani mlezi,
Hapo ndo pazuri.
Sasa iko hivi.
nani mhudumia familia, ili tuanze kujua majukumu yanagawanyika vipi. Tukianza kunyoshea watu vidole
Hapo pazuri. Hapo pazuri
Sasa
tuyajue.
mwalimu.
majukumu ya mwanamke nyumbani nadhani yanafahamika.
Ndio.
Yaani mwanamke ndio mwenye majukumu ya nyumbani. Unajua kuna 50% unajua siku hizi.
Sasa hapo ndo nakuja kutoa mwongozo
Hapana. Jukumu kuu la mwanamke ni kuangalia familia.
la mwanamke ni kuangalia familia.
Nadhani hebu mzee wangu, hebu ambie.
Jukumu kubwa la mwanamke.
Lakini hata mwanamume sio kwamba ukishakuwa mwanamume kuna wakati labda mke atakuwa anaumwa. Lazima naye unaweza kumsaidia ujue.
Hiyo ni emergency.
Maana yake not emergency.
Hiyo ni emergency.
Huwezi
Sio
Uko
kuwategemea nyinyi.
emergency.
sahihi, lakini hiyo ni emergency.
Mtu yoyote ana jukumu la kulea familia.
Sasa hapo
Sio
Hapana.
umeshasema anaumwa.
kusaidiana hata kupika, mwanamume unaweza ukapika.
Hapa
Yes.
Jukumu la kuleta
Sio unaweza,
Jamani, jamani.
pesa wote.
ni sawa.
mwanaume unatakiwa uwe una.
Tulia, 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 tulia.
Sasa ngoja.
Sasa mimi siwezi nikarudi nyumbani.
Tulia, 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 tulia. Mambo yamenoga, tulia, tulia.
Mwalimu naomba
Ukaja
Bwana, mwanamume pia una jukumu la kumsaidia mkeo. Kasema pale baba yetu.
Sahihi.
Na huyu ni mzee wetu anajua.
Rahisi kupika, pika, mke sometimes kapata pia emergency ya kuumwa, unamsaidia kuangalia watoto, ni moja ya mchango aliotoa mzee wetu. Nyinyi mnasemaje katika hilo sasa? Yaani kwamba mwanaume hutakiwi kufanya shughuli yote ya nyumbani
hapana.
mwalimu
kama sio sehemu yako nini?
Hapana.
uliuliza swali la msingi sana.
Tubakie hapo kwenye swali.
Ipi nafasi ya mwanamke nyumbani?
Tulibakie tudadavue kila nafasi kwa mwanamke na kwa mwanaume.
Na kwa mwanaume.
Sawa.
Tushaanza sisi kwamba nafasi ya mwanamke katika jamii ni kulea, msimamizi wa familia.
Ya kwanza wa familia ndani,
Lakini kabla sijaenda huko, hata tukirudi hata kwenye vitabu vyetu hivi vya imani zetu, ukifuatilia walisema Mungu alimuumba kwanza
Ndio. Adamu.
ambaye ni mwanaume. Sio, umeelewa? Alimuumba Adamu.
Adamu
Baadaye akamuona mwanaume yuko peke yake.
Kama msaidizi.
hana msaidizi,
Sio, umeelewa? Ina maana akamleta msaidizi wake.
msaidizi wake
Kwa maana hiyo sasa wewe mwenyewe ushaona.
Nasikia mambo.
Sio, umeelewa?
Anazidi kujifunga.
Ushaona. Sijifungi. Naenda kwenye pointi yangu.
Utakuja utamkamata kama
Yes, anazidi
Umeelewa?
anajifunga sawa.
kujifunga.
Sijifungi. Naelekea kwenye pointi yangu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kama mama ni msimamizi wa familia, maana yake yupo mtu ambaye anawajibika yani ni kama engine ya ile familia.
ya ile familia
Kwa sababu mama si yupo, kama kuna watoto, kama alinde nyumba, nyumba iwe salama, watoto wawe salama, mama si yupo nyumbani. Sasa wewe mwanaume, kazi ya mwanaume sasa, hiyo ni kazi ya mwanamke. Kwa hiyo hapo ndo inakuja jukumu la mwanaume.
la mwanaume,
Mwanaume ni provider. Sasa huwezi kuprovide, huwezi kuleta chakula nyumbani kwa kukaa nyumbani.
ndio
Inabidi utoke, mwanaume inabidi utoke ukatafute. Ndio maana narudi tena kwenye vitabu vinavyotuongoza. Mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
kwa uchungu.
Kwani kuna mwalimu, hebu tuambie kitu kimoja. Kuna yani hata kwenye takwimu safari hii kuna mafamilia ya watu matajiri ambao mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, na bado wanatokea watoto bora,
Na ndo familia bora
na ndo watu wanakuwa bora. Familia ambazo wanazaliwa watu ambao ni makini, wanafanya mambo yao, watoto wanasoma mambo, watoto ambao wamefunguka kiufikra na nini, au wanaosema wanakaa na dada wa kazi, lakini mtoto ana program, sio muda wote anakaa na dada ya kazi.
Sasa Bwana Haji iko hivi. Bwana Haji.
sahihi.
Mtoto asubuhi ana program ya kwenda shuleni, akirudi anapewa chakula. Kitu gani hapo, malezi gani ambayo mtu anahitaji zaidi?
Sasa Bwana Haji, maskini ndio wengi kuliko matajiri.
Mtoto anakuja kukutana no,
Huwezi ukatuweka sisi kwenye kundi la matajiri.
ndo
Ndio.
Yaani tulia,
tunaongelea hiyo,
Ndio.
maskini ni wengi
Ni wengi kuliko matajiri.
Ni kweli.
ndo tunaongelea hiyo.
katika namna hivi.
Yaani kwa mfano mimi ukiniweka na tajiri, tajiri mwanae anasoma shule ya gharama, mtoto anahudumiwa shuleni kama yuko nyumbani.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Wakati huo mimi na jukumu la mwanangu nimbebe asubuhi nimpeleke shuleni, nimfuate tena nikamrudishe nyumbani.
Shule. Nimrudishe nyumbani.
Mtoto wa tajiri anafuatwa na gari, anapewa chakula kila kitu shuleni, anarudishwa na gari. Sasa mimi mambo hayo nitatoa.
Naomba nitajie faida za kuoa mwanamke anayefanya kazi.
Narudi mwalimu. Kwanza mwanamke anakuwa anakusaidia kwenye tunaita kitaalamu mwenyewe anaita monetary. Monetary ni mwanamke pale anapokusaidia kumalizia bills, au kuna bills wewe mwanaume umesha clear, umelipa bills kubwa, umemaliza. Kuna bills ndogo ndogo. No, hebu sikiliza.
Sasa akikusaidia hawezi kukuheshimu.
Hebu subiri sasa.
Hata akikusaidia nakwambia
Heshima haiji kwenye hayo mambo. Kuna mambo yanamheshimisha mwanaume, sio hilo swala.
wanawake,
Faida kubwa. Hiyo ni faida ya kwanza.
mwanamke
Faida ya kwanza.
Mwanamke anakuwa anakusaidia kwenye monetary. Bills ndogo ndogo.
Kwa mwanamke atakuwa anakusaidia kulipa bili.
Kuna bill ndogo.
Hiyo faida ya kwanza.
Yaani sio kwa ujue tunapoongelea kulipa bill, no, kuna zile bills ndogo ndogo ambazo hazihitajiki mwanamke kumwambia bwana mume wangu wewe bana kuna kitu ambacho cha 2000 hapa. No.
Sawa, mimi nimekuelewa na watazamaji wamekuelewa kwamba faida ya kwanza bwana, wewe utayoipata kwa kuoa mwanamke anayejishughulisha ama anayefanya kazi ni atakusaidia katika
Bills kifedha
Fedha.
Faida nyingine ndio.
tunaita. Faida ya pili, maendeleo. Maendeleo ya familia yako, maendeleo ya katika ndoa yenu ile, yani nyie katika ndoa yenu, maendeleo ni yako very rapid, ni maendeleo ya haraka, kwa sababu baba analeta, mama analeta. Baba anapata hichi, mama anapata huo mfuko wake.
Lakini hapo kabla hujaendelea, kuna nikitembelea baadhi ya mitandao ama mitandaoni naonaga kwamba fedha ya mwanamke sio ya kujenga familia, ni yake, na fedha ya mwanaume ndio ya ku.
Ni yake. Ndio.
Mwalimu, yes,
Sasa nataka pia utufundishe na naongea ili utufundishe ili wanawake pia waone kwamba kumbe kazi wanazozifanya mishahara yao inabidi irudi nyumbani.
ndo nakuja hapo.
Kama mwanamke anakuja kusaidia pale ambapo umefeli, una haja gani ya kuendelea yeye kufanya kazi?
Hawezi kutoshea.
Hebu mwalimu, huyo
Kwa sababu wote tunakubaliana, wote mimi na yeye tunatoka tunaenda kutafuta.
Yeah.
Alafu wewe unapata kila siku na mimi napata, na ndio kinachoendesha familia kipato changu. Wewe kipato chako kisubiri mimi nifeli, alafu ndio uje. Kuna haja gani sasa?
Bwana, haya wewe sikia.
Ina maana kwenye siku za kawaida hakina msaada.
Na nisipofeli leo yeye atakuwa
ndo nakuja, ndo nakuja, ndo nakuja,
Azipofeli anakuuliza hela imeenda wapi?
Ndio.
Sawa eh.
ndo nakuja. Unajua watu wengi wanakosea, wanataka kwanza kufundishana na mwanamke namna ya kuishi baada ya ndoa. Yaani washafunga ndoa, ndo wanataka mke wangu sasa.
aje.
Hiyo no, hebu nisikilize.
Sasa kwanza.
Natoa utaratibu namna gani mwanaume anaweza akafanya kipato cha mke wake anayetoka kikaleta maendeleo ya haraka katika ndoa yao. Mwanaume lazima umpe mwanamke elimu kabla mjaingia kwenye ndoa. Ndoa ni maisha ambayo tayari watu washapanga. Usione tu maisha ya watu wa ndoa yanaanza kama watu wameamka asubuhi. Maisha ya ndoa mwanaume lazima uyapange kabla mjaingia kwenye ndoa. Lazima mwanaume umpe elimu mwanamke. Wewe ni umeondokana kuwa mama wa nyumbani. Tumekubaliana utakuwa na mguu kutoka. Kwa maana hiyo, kwa nini unatoka? Kwa sababu ya kuleta maendeleo ya haraka. Kitu cha milioni ambacho ibidi nikigharamie mimi, maana yake mimi naweza nikaleta 700,000, wewe ukaleta 300,000. Kuna ambao hela ambayo mimi nitabaki nayo ambayo ilibidi niitoe pale yote. Maana yake tunabaki na hifadhi kubwa, tunaweza kupata mabima, manini, vitu vinaenda haraka haraka. Hiyo tunaongelea ni dunia ya sasa, na watu wote waliofanikiwa na watu wenye maendeleo katika maisha yao ni ndoa za namna hiyo.
Aje unapoongelea moja.
Mwanamke analeta, mwanaume analeta.
Kwa hiyo inabidi fact mapema kabisa mnaanza kuambiana, bwana wewe unafanya kazi utaleta asilimia katika 100 utaleta asilimia 30.
Lazima umueleze hizi, lazima umueleze.
Na mwalimu
Sawa. Haya, msimfunge, anaendelea.
naomba
Hili la pili kaliongea hapo.
kabla sijasahau.
Yes.
Kwa maelezo yake huyu.
Ndio.
Kwa maelezo yake Haji anamaanisha kwamba, umeelewa? Kwa sababu lazima tukubaliane kwamba hauwezi kupata vyote viwili.
Lazima moja mwachie.
Aidha, kwa maana hii kwamba ukikubali mkeo, ukikubali we mwenyewe mtoke mkatafute fedha, maana yake malezi ya familia yatatetereka.
Kwa maana ipi?
Lazima ukubali hiyo.
Unaachia. Na
Tusipepese macho.
Yeye kwenye malezi hajafika na atafika kuambieni, atafika huko hajapaongea bado.
Ndo sipo hapo. Yes.
Atajua, atawaambieni hiyo mbinu, atatuambia mbinu ya watu tunaotaka kuoa wanaofanya kazi tuishi nao vipi.
tayari kumbuka hapo.
Na kitu kingine ndio, alafu na kitu kingine kama
Kumbuka mwanamke anadili na majukumu ambayo wewe ulitakiwa kuyafanya.
Sawa.
nimemuelewa vizuri, huyu anavyosema, maana yake anamaanisha kwamba hela ya mwanamke ni kama bima. Yaani kwenye
Kwamba ukifeli.
Bado yuko pale pale.
majanga ndo
Ndio inahusika.
Sawa, hapa akasema asilimia mnakubaliana, mimi nitaleta asilimia 70, wewe unaleta 30.
No, no, no. No.
mwalimu, hakuna maisha hayo.
Hakuna maisha ya hivyo.
Mwanaume ambaye
Mzee wangu,
Sio dunia hii.
anajielewa, mwanaume ambaye anajielewa.
Hajawahi kumechi hivyo na mwanamke wake.
mwalimu, sio mimi. Hata mzee wangu hebu mzee wangu.
Na ukiona mwanaume anakubali kusaidiwa na mwanamke, unajua ana udhaifu.
Sio unasaidiwa.
Ni dhaifu.
Hawa hawajaelewa. Hausaidiwi.
Sasa kama analipa bill maana yake
Hebu natoa elimu.
Msikilize, ndo anasema.
anakusaidia.
Natoa elimu. Hausaidiwi.
Sio elimu.
Hausaidiwi.
Kama mwanaume unasaidiwa kulipiwa bills, maana yake unasaidiwa. Na
Husaidiwi. Mwanaume hasaidiwi. Ujue msaada ni mtu ambaye anampigia sasa wewe anahitaji msaada. No, yule ni mke wako.
Ni wajibu.
Mwili mmoja, mpo pamoja katika shida na raha.
Sawa, ulikuwa kwenye ya pili, twende ya tatu. Faida ya tatu.
Katika swala la tatu, mwanamke tunakubali hadi kisayansi, wanawake wana exposure kubwa, wana vision kubwa kutuzidi sisi wanaume.
sio kweli.
Kwa hiyo mwanamke anapokaa, for example, mwanaume una biashara yako, unasema sasa hii biashara hii mke wangu inabidi iwe ni shughuli yake ambayo anatoka anakuja, nakwambia maendeleo utakayoyapata ni makubwa kuliko ukikaa wewe pale. Mwanamke atafanya ile biashara itakuwa kubwa na mtapata maendeleo makubwa. Wanawake wana, yani mwanamke akitoka anaenda kupata, yani exposure anayoipata ni tofauti na
IQ kubwa.
Kwa asilimia ngapi wanaume wengi
mwanamke ambaye anakaa nyumbani.
Kwa
wamefaidika?
unamaanisha kwamba ukiwa na mwanamke ambaye anafanya kazi ama ukamtumia Mwanamke katika baadhi ya kazi zako
Yeah. Yes.
Naam.
uwezo wake wa kuzalisha ni mkubwa kuliko mwanaume.
Kuliko mwanaume. Yes, hiyo ni big fact. Mwanaume anapokuwa yuko juu zaidi, mwanaume anapokuwa yuko juu zaidi kwamba yeye ndo vijana tena, yeye ndo nani, mwanamke tu anamsubiri. Kuna kitu kinaitwa migogoro inatokeaga sana. Kwa hiyo kwenye ndoa ya watu wanaofanya kazi watu wawili, mimi nakwambia ni ndoa ambayo inakuwa ina furaha na mwanaume hana stress,
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa hapa unataka kuambia wale wanaume wanaosema kwamba kuoa mwanamke anayejiweza kipato ama
Sio kweli. Sio kweli.
anayefanya kazi
anayefanya kazi, anayetengeneza kipato chake binafsi
Anafanya kazi.
ni chanzo cha furaha, ni chanzo cha furaha.
sio mbaya, ni chanzo cha furaha.
Sio kweli.
Stress ni tatizo kubwa sana la wanaume ambao wanawake zao wamekaa magolikipa.
Kuna mimi labda niongezee, mimi sina upande, nisikize aje.
Watu wengi sana wameachana kwa sababu ya mwanamke golikipa.
Anataka kila kitu.
Na watu wengi wameachana kwa sababu mwanamke anafanya kazi.
Mimi sina upande.
Nakwambia nataka niende gengeni.
Haji ameongea kwamba ukiwa na mwanamke anayeweza kutengeneza kipato chake binafsi, hiyo inaweza ikakupa insurance kwenye baadhi ya mambo kuweza kumwambia.
Yes.
Unaamini anaweza asiwe analaghaiwa na vitu vidogo vidogo. Kuna baadhi ya watu mwanamke akipewa bia toto amekula mke wako.
Imeisha.
Mwanamke akinunuliwa simu tu. Sasa ukiwa na mwanamke ambaye anatengeneza kipato chake mwenyewe, hata kuwa mshamba wa kununuliwa iPhone, hata kuwa mshamba sio kataongwa gari, hata
Mwanamke ni dhaifu, tumetoka kuongea.
Yes.
kuwa mshamba sio anataka hela ya vocha. Ile ukiwa na mwanamke ambaye hafanyi kazi, hela za vocha zinaweza zikawa uwezo wako
Exactly. Tatizo
Sawa.
wa kumlaghai unaweza kuwa mdogo.
watu wengi, mzee
Sawa,
Nimemuelewa.
nani yule?
mwalimu, hata mimi nimemuelewa.
Mzee
Sasa huo ni upande wao wameongea, na nadhani pia mmewasikia.
Hata mimi nimemuelewa.
Twende katika upande wao sasa, watupe faida za kuwa na mama wa nyumbani.
Faida mwalimu zipo nyingi sana.
Tupeni faida.
Kwanza, faida ya kwanza bila kupepesa macho. Kwanza mwanaume ukiwa unategemewa nyumbani, heshima inakuwa iko pale.
Sasa ngoja nikuanzishie hapa.
Wazee wa heshima hao.
Ngoja nikuanzishie hapa bwana Mkoko.
heshima gani?
Nisaidie ndugu yangu.
Yaani unaposema maendeleo. Maendeleo ni nini kwenye familia?
Kuwa na familia bora.
Hayo ndio mafanikio tunayoongelea. Mafanikio ya kuwa na familia bora.
Ndio.
Hiyo familia inaendeshwa na nani hapo kati yote hampo?
Sawa, nipeni faida sasa. Kwa hiyo faida ya kuwa na mama wa nyumbani ni ipi?
Hiyo ni faida ya kwanza hiyo. Lazima uwe na mwanamke anayeangalia mama anaiangalia familia.
Kwa hiyo faida ya kwanza utakuwa na mtu
Wa uhakika
Sahihi.
wa uhakika anayeangalia
wa kuangalia familia.
Watoto watakuwa kwenye, watakula kwa wakati, watacheza kwa wakati, watafanya homework kwa wakati, wataoga kwa wakati,
Ndio. Ndio.
Hiyo bana haina
watakula kwa wakati,
Hiyo
mashiko bana.
watalala kwa wakati.
kawaida.
Ndio. Sawa.
Dada kazi atafanya.
Kuna familia nyingi sana
Mfanyakazi
Na pia tunatoa mifano.
wazazi wanatoka na familia zimekuwa watu wako sawa.
unasema
Dada kazi atasaidia swala.
Tunatoa mifano, tunatoa mifano.
kwamba kuna watoto wanasoma boarding.
Hiyo
Sahihi.
Na maisha yanaenda.
na maisha yanaenda, lakini sasa wale watoto wanaosoma boarding wanakosa malezi ya baba na mama.
Malezi yapi?
Umeelewa?
Kuna wadada wa kazi nyumbani siku hizi jamani.
Ndio.
dada wa kazi sio mlezi, dada wa kazi kazi yake kudeki na kufua nguo.
Na vitu vingine, dada wa kazi hajamzaa yule mtoto. Dada wa kazi hajamzaa yule mtoto.
Hapana, hamna mashiko. Kuna familia
Kwa hiyo wewe bwana Haji unataka kutuambia hakuna haja ya kuwa na mtoto kupata malezi ya baba na mama?
Kitu cha kwanza. Nakumbusha. Nakumbusha.
Haina haja kwa hiyo.
zipo siku za off, ziko siku za weekend, wazazi hawaendi
Na mama,
Sasa wewe
makazini, wanakutana
mbona ndugu yangu?
mwanao kila weekend
familia.
Mimi nagongelea msumari.
unakula na mwanao.
Nagongelea msumari kwenye pointi ya ndugu yangu kwamba mwanaume akiwa ndo provider nyumbani, mama akiwa nyumbani, kwanza familia inakuwa
Anagongelea msumari. Sawa.
Iko strong.
iko vizuri. Kwa sababu hata wewe unapoenda kwenye shughuli zako una uhakika wa nyumbani umemwacha mtu wa uhakika ambaye ni mkeo, ambaye anaangalia nyumba na anaangalia familia. Kuna cases nyingi sana ambazo dada wa kazi kamweka mtoto kwenye friji, dada wa kazi kampiga mtoto, videos na ushahidi uko mwingi.
Naam. Ndio. Ndio.
Kitu hicho ambacho mama ule mtoto hawezi kufanya.
Sawa. Ni muda huu.
Ni tabia ya mtu huyo bana.
Sawa. Hiyo faida ya kwanza.
Hiyo ni tabia ya mtu
Hiyo faida ya kwanza kwamba familia inakuwa iko salama, familia
Kwamba unapata mtu wa uhakika wa kulea
yenye uhakika.
inakuwa iko salama. Alafu na niliongea point ya kwanza ukanikatisha. Kitu kingine ni respect.
Of course.
heshima.
Heshima.
Of course.
Hakuna mwanaume, nature ya mwanaume anahitaji heshima bwana. Tusidanganyane.
Hatuwezi kuwa mimi na mke wangu tupo level moja alafu mwanamke respect
Umeelewa? Hawezi kukuheshimu.
Wanasema familia ya kambale.
yangu kwa respect yangu
Familia ya kambale.
Na mwanamke, na hela ya mwanamke ni yake.
ya kwake sio familia yote tuwekane sawa hapo.
Hela ya mwanamke ni yake.
Ni namna, ndo nazungumzia hapo, ni namna ya elimu ya mwanaume ulivyomwandaa huyo mwanamke.
Mwanamke ni mwanamke tu.
Sahihi.
Shehe, hakuna Kwenye swala la
Mwanaume ni mwalimu wa mwanamke.
Hapo sasa ndo
fedha,
Hapo ndo kuna tatizo.
anapokosea. Mwanamke anakuwa kila shughuli za vijola kaenda, kwa sababu hela yake haijawekewa majukumu.
kwenye sasa
Ai, mwanaume lazima ukae mapema
Lakini mkikaa mapema
na
umwandae.
muandae, kwa sababu ndoa ni mkataba, tuelewe kwamba ndoa ni
fedha ya mwanamke mwalimu,
Alafu
mkataba.
Ndoa ni mkataba.
ndio fedha ya mwanamke. Fedha ya mwanamke ni fedha yake yeye, sio
kumbuka
Wewe mwanaume ndo umetaka iwe ya kwake yeye.
fedha ya familia. Basi ujue ukiona
Mwanaume ndo umetaka iwe ya kwake yeye, haujampa elimu ya ile fedha.
umeona na umesikia, ukiona unategemea hela ya mkeo, ina maana kuna majukumu unayakimbia.
Lazima mwanaume utoe elimu ya fedha, sio kukimbia majukumu.
Sawa, haina shida. Wewe uliongea elimu ya fedha, uliongea na watazamaji wamekusikia. Sasa tuendelee, unaikosa hiyo heshima kwa namna gani?
Mimi siwezi kuikosa heshima, mimi naipata heshima
Unamaanisha kwamba ukiwa na mwanamke wa nyumbani, mama wa nyumbani atakupa heshima kwa namna gani?
kwa sababu mimi ndio provider wa kila kitu.
ndani
Hivi wewe mtu anakupa mapenzi, anakupa ulinzi, anakupa chakula,
kakupa familia bora.
unashindwaje, anakupa pesa, anakuhudumia, na hiyo ndio sifa ya mwanaume. Kwa nini usiheshimike?
Mwalimu, wanawake wengi,
Unashindwa.
Alafu pia kitu kingine mwalimu, mwanamke wangu, mke wangu anakuwa yuko salama kwa sababu mwanamke akienda kufanya kazi, maana yake unamuexpose, unamuweka mbele za watu. Na kutolea mfano kwa akili ya kawaida, au vipi?
hiyo ni tabia ya mtu.
Mwanamke si anafanya kazi, ameenda kuomba kazi, si umeelewa?
Ndio.
Ameenda, si unataka mwanamke wako afanye kazi? Akienda kuomba kazi, yule bosi akimtaka anaweza akakataa?
Hiyo ni tabia ya mtu. Mbona wanawake
Sio tabia ya mtu. Wewe unataka fedha,
Mwanamke ni dhaifu.
Hata nyumbani.
ndio tunaangalia sasa.
Hizo ni scenario.
Mwanamke hata nyumbani bado anaweza akapata wanaume.
kwani wanawake wangapi?
Sasa yupo
Lakini sasa usimpe mwanamke
Mwanaume anatoka
salama,
sababu.
asubuhi,
ndio maana nakwambia vipi, lakini itakuwa ni rahisi kugundua.
Usimwekee sababu ya kuhitajika sasa.
bodaboda wanaishi na wanawake wa watu kibao. Jamaa bodaboda ndo anaenda pale anakula chakula.
Yaani mwanamke usimpe sababu.
Jamaa yuko anahangaika huko.
Ndio
Hizo sababu mwache za akiwa nyumbani kahitajika na mtu, acha zitafute mwenyewe.
Jamaa yuko anapambana huko. Mwalimu.
mwanamke usimpe sababu.
Lakini wewe usimpe, usimtengenezee sababu.
Ofisini watu wengi wanaingia na kutoka.
Oh, mzee wakawa, naomba unisaidie kumpa funguo.
Kuna watu umeona, kuna watu wengi wanakuja ofisini, marafiki wa bosi, sio umeelewa? Bosi mwenyewe ndo, kwa mfano tu, mke wako mashallah mzuri, mke wako mzuri anavutia,
Ana wivu huyu.
Hamna hizi
bwana, umeona
Hiyo ni tabia ya mtu.
mzee mwenzangu yuko sahihi.
bwana, anavutia. Hakuna mtu asiyependa kitu kizuri bwana.
Kitu kizuri kinavutia
Hata nyumbani kuna hao jamaa.
Hakuna mtu asiyependa kitu kizuri, tusidanganyane hapa.
Hata nyumbani kuna hao jamaa.
Sisi ni wanaume. Sio umeelewa?
Nyumbani kuna hao jamaa.
Lakini yupo salama.
Mke wako anakwambia huyu ni bodaboda wangu.
Lakini yupo salama hata kama kuna mazingira, hata jirani anaweza akanitonya.
Salama gani? Tumeshuhudia watu wengi bodaboda wanakula chakula cha jamaa aliyeenda kutafuta huko.
Mwalimu, nakutolea mfano.
Bodaboda wanalala ndani, wanaamka, jamaa ndo muda anarudi huko.
Mwalimu, tuelewane.
Sio hayo mambo yanatokea katika jamii.
Mimi mke wangu akiwa yupo
Tupo nao humu.
Yaani ndo yale
nyumbani, sikiliza.
Bodaboda anaamka saa 2, jamaa anarudi saa 3.
tumekuja tumesema hivi. Usimpe sababu.
Bodaboda yeye ndo anaenjoy mke kuzidi yeye.
Tuelewane. Nisikilize bana.
Bodaboda akija kila chakula nyumbani kwangu
Nisikilize.
Jamaa kaamka saa 12.
na mwanamke wangu akichukua chakula kimpelekea huko aliko ni tofauti.
Bodaboda wanaingia hadi kwenye majumba ya
Bora
Umesikia sasa?
watu, watu wako wanapambana huko.
Umesikia?
Sawa, tunaendelea.
Sasa ndio
Faida nyingine ni hiyo respect, kwamba ukiwa na mwanamke ambaye anafanya kazi utakosa hiyo heshima, kwa sababu kile unachoweza kuprovide kwake akakuona kama mwanaume na una mafanikio na una faida kwake,
Anaweza akakipata yeye.
anaweza akapata exact.
anaweza akakifanyia hata usipokuwepo. Hiyo ni moja ambayo kitu tulichokiongea.
Ndio.
Kingine ukasema unamuexpose kwa watu nje, unamweka karibu na vishawishi, inaweza ikawa rahisi yeye kuweza kubadilika.
Ndio na watu. Naam.
Sawa, uliongea hiyo faida ya pili ya heshima, kuwa na mwanamke wa mama nyumbani. Kuna faida nyingine labda kuwa na mwanamke mama nyumbani?
Ndio, kwa sababu faida nyingine ni kupunguza single mothers. Tunaona sasa hivi mjini kuna wimbi kubwa la single mothers. Kwa sababu gani? Tarudi pale pale. Mwanaume anahitaji respect. Si umeelewa? Na mwanamke kama anaweza kukipata kitu ambacho wewe unacho, maana yake respect itakuwa hakuna.
respect inavunjika.
Maana yake ana uhakika hata kama umempata mtoto, yeye anaweza akamlea.
Mwalimu, mwalimu,
Shanielewa.
Si umeelewa?
mwalimu,
Anaweza ni kweli anaweza kumlea si
Wewe upo
Kwamba ile mwache anajita I'm single mothers and happy, au sio?
sasa kama alivyosema ndugu yangu hapo.
Hapo yuko Dubai hapo, au sio?
msingo mothers and hub.
Kama
Ndio.
mwalimu,
Hapo wewe baba watoto upo Mlandizi uko unalima.
ndio nasema
Ndio.
mwalimu, mwalimu, ndio mimi narudi pale pale.
mwalimu
Mwalimu, kuna maandalizi mabovu kwa wanaume kabla ya kuingia kwenye mahusiano na wanawake.
Hapa. Sio kweli. Sio kweli.
Eh bwana,
hatuongelee
Sio kweli.
Kuna maandalizi mabovu.
kwenye engo hiyo.
Sio kweli.
Hata hao single mothers wapo ambao wanafanya kazi na wasiofanya kazi.
Sio kweli.
Yes, tena wengi ambao hawafanyi kazi.
Sasa single mothers ndio maana tunaangalia kwenye sababu kubwa ambayo inapelekea. Ukiangalia wengi single mothers ni watu ambao wanafanya kazi, aidha walikuwa na waume wamewaacha, Sio, umeelewa? Wengi wapo kwenye mazingira hayo. Kwa sababu gani? Yeye ana uhakika wa kumlea yule mtoto, ana uhakika wa kupanga chumba, ana uhakika wa kula.
Sasa
Wewe wa nini?
wewe upo kwa mfano.
Mwanaume wa nini? Kama akitaka mwanaume, si yeye ana financial stability au vipi?
Yeah.
Si anaweza akamfuata mtu yoyote akawa mumewe.
Sasa mfano
Malio
Akamchukua hata Mario.
mwalimu mfano wewe upo
Oh, maana yake hapo heshima ya mwanaume inaondoka.
Mwalimu,
Mwanamke
kazini au vipi?
mimi nakwambia
akifanya kazi
Yaani kwa mfano
mwalimu, mimi nimeshuhudia jamaa zangu wengi sana. Hili tatizo limewatokea. Huyu jambo analongelea sijui single mother, sijui mwanamke, wewe mwanaume unafanya kazi gani? Wanawake wengi sana wanakuwa na vijamaa vya pembeni kwa sababu jamaa akirudi kachoka. Mwalimu, mtu anatoka saa 12 anarudi saa 3 kachoka.
unafikiri hiyo apply pia kwa mwanamke anayefanya kazi?
hata anayefanya kazi ina apply
No. Kwa mwanamke anayefanya kazi.
tena bora na mimi nachoka peke yangu.
bora mwanaume
Mwanamke anayefanya kazi anajua.
Tena bora mimi nachoka peke yangu.
No.
Ukija utafanya massage.
Hawa wanachoka wote.
mkirudi wote mmechoka wote.
Ndio nakwambia.
Wewe
Ndio nakwambia.
Hawa wanaume wamechoka wote.
bwana wewe, wote wameisha.
Wote mmeisha, wote mmechoka.
No.
Yaani gari zote zimezima.
Kwa hiyo nisikize. Kwa hiyo mwanaume akirudi nyumbani amechoka, atatafuta mwanamke asiyechoka amfariji.
Wife si yupo.
Na wife akirudi nyumbani mume amechoka,
Wife yupo.
No.
atamtafuta mwanaume asiyechoka
No.
Na
amfariji.
Sasa mkirudi wote, mmerudi wote mmechoka.
mwanaume akirudi nyumbani amechoka, atamtafuta mwanamke ambaye hajachoka.
Mwalimu, hebu nisikilize.
Ndio mwanzo wa
Ndio maana
Sawa,
kutawanyika.
nasema kuna namna ujue kila kitu kinapotokea, kama mmeandaana vizuri kwenye mindset zenu, lazima mnakuwa mnaelewa.
sawa, sawa. Sasa natamani tukae neutral. Tuwe katika maeneo yote. Tunadhani hao wameongea kwa upande wao kwamba madhaifu ya mwanamke anayefanya kazi, na kwa upande wa huko wameongea pia madhaifu ya mwanamke ambaye mama wa nyumbani. Unafikiri tunaweza tukapata balance, ukaweza kuoa mwanamke anayefanya kazi na bado mapokeo yakawa mazuri, na unaweza ukaoa mama wa nyumbani na bado mapokeo yakawa mazuri, au ni lazima uende na mmoja?
Mimi sitaki kubase kwenye upande mmoja, nataka niweke ni base kwenye pande zote.
Ndio.
Nadhani cha msingi hapo ni kama alivyosema Bwana Haji kwamba lazima kuwe na maandalizi. Yaani ndoa ilivyo ni mkataba. No, implied contract, yani contract ambayo mnaingia watu wawili makubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuwe na mapema kabisa kwamba kama wewe umeamua kumuoa mwanamke anayefanya kazi, mweke ndani mapema kwamba tunafanya kazi, lengo kile tunachokipata tuna share pamoja kwa namna ambayo mtavyokubaliana, kama ni kwa percent kwa nini, lakini hivyo. Na kwa ambaye anaamua kumuoa mama wa nyumbani, hiyo haina nani sana, kwa sababu yeye mama yuko nyumbani, kuna faida zake kwamba ni kweli anakaa, lakini ukiangalia hata huo muda wa kukaa, tuseme sasa hivi kukaa kwamba mama analea watoto wanaenda shule, no. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba yani watoto yani malezi yalikuwa zamani labda kwa enzi za watu ambao walikuwa wanafanya wakitoka anakuja kulima, lakini sasa hivi mtoto huwezi kumlea kwa sababu muda wanaenda shule. Kwanza anaondoka asubuhi saa 11. Watoto mdogo anaanza kwenda darasa saa 11 kaondoka, wakirudi ni jioni. Kwa hiyo ni nafasi inakuwa ni ndogo vile vile, yani mama yule hawezi kusema anawalea kwa sababu hakai nao, labda anakaa nao wakati wa likizo.
Nafasi inakuwepo ipo ya mama kujishughulisha. Kwa hiyo maelewano ni ndio kitu.
Kwa cha msingi ni maelewano tu, lakini yoyote yule anafaa. Anayefanya kazi anafaa, unaona, na asiyefanya kazi anafaa. Sasa inategemea na wewe unataka nini.
Bwana, hapo tumepata neno moja la mwisho kwa mzee wetu hapo. Sasa sema nini maskani inayokosa mzee, kijiji kilichokosa wazee inakuwa kina vurugu.
Yeah. Inakuwa ni vurugu.
Wasema jungu kuu alikosi ukoko.
Ametuambia jungu kuu alikosa kwa, ametuambia hapa vizuri kwamba kimsingi mwisho wa siku tutabakia tu pale pale, ni kwa namna gani wewe unatafasiri hizi maana za hawa wanawake, anayefanya kazi na asiyefanya kazi. Yupo mwanaume anayejiweza na akafikiri kwamba yeye tu anatosha katika familia na kuipeleka familia mbele, anaweza akaoa mama wa nyumbani. Lakini yupo mwanaume pia anayetamani kuona yeye na mkewe wanaweza wakainua familia kwa pamoja, nao pia wanaweza wakaoa wanawake wanaofanya kazi. Lakini wanawake wote wapo kwa ajili ya wanaume na wanaume wote wapo kwa ajili ya wanawake. Ni vile namna tu ya wewe unataka product ipi, lakini product yote inaendelea. Na kuomba uniambie hapo kwenye comment, ni mwanamke yupi bora kati ya anayefanya kazi na mama wa nyumbani? Niandikie kwenye comment. Lakini pia kama una swali lako lolote kuhusiana na wanaume, niandikie pia hapo. Mimi wiki ijayo nitaleta swali hilo katika kilinge cha wanaume, watajadili na watakupa majibu yako perfect kabisa.
Karibu sana. Karibu sana.
Hadi wakati mwingine tena, nilikuwa na wanaume katika kilinge chao.
Karibu sana. Yeah.
Mimi ni Mwombeki, nikuage. Bye bye.
Igwe.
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 Ndoa za masingo mother zinadumu.
Ndoa ya anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo mwenye tabia njema.